Kambi kokorotwon kokotiet pastors tugul chekomiten ak kole okat akwetab Jehova. Asome ale akatak en kainetab Jesu ale chamgei. Kokeny ko kopirwon elders chebo district akatak. So notok kokotiet nokonok. So en kasarta neu nitok asome ale sikobit kebe kesaa ak nesire tugul keng'alal akobo logoiwek chemiachen. Kibendi kenyoru saet. Ninauliza kwa concern ya kanisa na mzee wa kanisa ambao anawajali sana. Ningependa niweze kuwauliza wangapi ambao wasikii lugha ambao nimetangulia kuongea? Wangapi? Kwa mkono mmoja. Nimeambiwa ni wawili lakini naona mmoja. Wapi wawili? Haya. Sasa nitaomba wasomaji wa Biblia wakuwe wawili ili tusome kwa Kiswahili na tuweze kusoma kwa Kalenjin. Tunaomba pastor, kwa maana nitaenda kwa mbio na nitaenda kwa haraka kwa maana time ndio hiyo.
Basi wacha nitafsiri.
Sawa, ni wakati nito ko boroindo nekibendi kenyoru saet.
Hii ni wakati ambayo tunaenda kupata maombi.
Ongesaa. Kamuktaindet nemi kipsengwet ak nemi kobotech. Kakibwan taing'ung Baba ketinye kemwa kele kongoi amun en ripset nekoiribech. Kongoi amun kemutu lagokuk Baba sikobit kobwa kelyekuk en Sabato neu netilil. Nekimwoe kele kongoi amun koindoiwech en igorta notok nekobo kenyosiek nekibendi en betutab rani sikobit Baba ing'ololsewech en ng'alalet notok netinye mugulelwekyok ak nesire tugul kekimekitu akobo ng'olyondeng'ung. Kisoin Baba ak kilosu kaineng'ung. Tebi kobotech, ng'ai mugulelwekyok siketach ak nesire tugul keyai kou en makeng'ung amun kisoe koboto kongoi en kainetab Jesu ne Yetindenyon.
Amen.
Sasa kama nilikuwa nimeweza kutangulia, sorry kwa wale ambao hawakusikia chenye nilikuwa naongea. Majina yangu ni mchungaji Pastor Tanui Elijah.
Anaitwa Pastor Elijah Tanui.
Ninahudumu katika eneo la Menet.
Anahudumu katika district.
Mamieit ngunon kakotok chito nelyonen nekose Kiswahili. So ane ko Pastor Elijah Tanui.
Anaitwa Pastor Elijah Tanui.
Aboishei en nganaset nebo Menet District.
Anahudumu katika district ya Menet.
Ako kokimiten yu en wikit agenge
Amekuwa hapa zaidi ya wiki moja.
kong'ololwech Tamirmiriet netilil sikobit yekimwa kele awendi
Roho Mtakatifu inatuongelesha. Ili tunaposema ya kwamba nitaenda
amun en tuyoniton kokimiten en wikit agenge
katika wiki hii moja,
kokotononwech sirutiet noton nebo Ng'ong'utiet
the team yetu ilikuwa kitabu cha Ufunuo
en 14 koite 6 ak 7
fungu la 14 fungu la 6 mpaka 7,
nekong'ololwech akobo malaikayat age
ambaye ilikuwa inaongea kuhusu malaika ingine,
nekong'ololwech akomwowech kole
na alikuwa anatuongelesha akisema hivi,
inendet kowendi kwamdo ng'olyo anan kwamdo amdaet noton nebo wakan mising
yeye ndiye anaenda kuhubiri mahubiri ya kilio sana, iwafikie walimwengu wote, iwafikie kila mwanadamu, iwafikie kila taifa.
koityi ng'weny komugul, koityi biik tugul, koityi oret age tugul ak nesire tugul komwochi kole oiwei Kamuktaindet nesobe koikeny.
Na jambo la muhimu ni kumtii Mungu ambaye anaishi milele.
Makomiten malaikayat notok.
Huyo malaika hakuna tena.
Echeket any malaikaisiek chotok chekebendi ng'weny komugul sikobit kiamde logoiwek chemiachen.
Sisi ndio malaika ambaye tunaenda ulimwengu mzima ili tuhubiri Injili.
Ak nesire tugul
Na zaidi ya haya yote tunaambia watu ya kwamba kuheshimu Mungu ni kwa sababu aliumba ulimwengu na kuna chemchemi ya maji.
kemwochin biik kelenjin kaiwet nekiiwei Kamuktaindet ko amun kiyai ng'weny ak koyai kipsengwet ak koyai kondametusiekab beek. Notok sirutiet nekotononech en Mathayo.
Hiyo ndio fungu kuu ambayo tulikuwa tunasoma.
Ko ng'oliot nekotonone kora ko komwoe kole awendi
Team ilikuwa inasema hivi, mimi
ayom ng'weny komugul ak kebendi ak ine Kibendi ak logoiwek chebo koikeny.
nitaenda ulimwengu kote Na nitaenda na nani? Nitaenda na ujumbe.
Notok sirutik chekotononwech.
Hiyo ndiyo fungu ambayo ilikuwa inasimamia kambini.
Kongoi amun kobwan en betut nebo rani.
Nashukuru kwa sababu umekuja siku ya leo,
Lakini mongen ale komi ano any.
na sijui mlikuwa wapi.
Angen ale chitugul kongen answer en muguleldonyin.
Najua ya kwamba kila mtu ako na jibu kwa moyo yake, akijua ya kwamba kazi ambayo alikuwa anafanya si kazi ambayo ilikuwa inazuia akuje kambi,
Kongen kole boisiet nekoyoe ko boisiet nekomakotere konyo makambi. Anan ko boisiet nekotere inendet konyo makambi.
ama ni kazi ambayo ilikuwa inazuia akuje kambi.
Ingen inyegen.
Wewe mwenyewe ndio unajua, na hakuna kupigia kelele na hakuna kukulazimisha ili ukuje Roho Mtakatifu akuongeleshe.
Ako makibotin anan makilasimishanin inyon asikobit kong'ololwech Tamirmiriet ne Tilil inyegen ak Kamuktaindeng'ung.
Ni wewe mwenyewe na Mungu yako, kwa sababu wachungaji wamekuja
Amun kakibwan kiboitinik sikobit konyokikoiten kiong'notet nekoyokwech nebo boisiet.
ili wapeane ujumbe ambaye mwenye kazi ndiye amewatuma.
Mobo tekik manenyonet.
Kazi sio yao.
Noton nekakiitikan kele kityok kibendi.
Hiyo ndio tumesema ya kwamba tunaenda,
Amun kimwa akine Kipsengwet kole ayoktoi ng'o?
kwa sababu mbingu aliuliza ya kwamba nitamtuma nani, na sisi tukasema ya kwamba wachungaji tuko hapa tupeleke Injili, lakini nitawapelekea nani?
Kemwa kele kimi yu kiboitinik kebe kemwa logoiwek chemiachen. Lakini kiipchi ng'o? Ako momiten.
Na mko.
Kongoi amun kobwan en betutab rani.
Asante kwa vile umekuja siku ya leo, ili niwaombe ya kwamba msirudi nyumbani bure, muende na hata neno moja.
Sikobit asomok ale moweke gaa en buch oibu ng'oliot okot agenge. Ne notok netoretech en logoiwek chemiachen.
Hiyo ndio inatusaidia kwa Injili.
Betutab rani keng'ololi kele kuse Jehova akomokyin chito nekikuren koyonindet
Siku ya leo tunaongea kuhusu Mungu anatuita na anataka kila muumini
ili sikobit koib logoiwek chemiachen.
ili apeleke ujumbe.
Kitabut nebo Boisionik
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 8.
1 koitet 8. Ak asome kiboitinik chemiten en let en ane
Na wale ambaye mko nyuma yetu,
amun pastor neng'wong'et komomoche microphone,
kwa sababu mchungaji yenu hahitaji microphone,
amache kokwerchi kabisa en sautit nesire nekitinye.
aweke ile sauti yake.
Ehe.
Mwoe kole akotoche kamuktaet
Mwoe kole
Mtapata uwezo
yetun kanyonchok Tamirmiriet ne Tilil
Roho Mtakatifu atakapowakujia,
ak oeku baorinikyuk en Jerusalem, en Judea komugul ak Samaria akoi tabandab ng'wony.
na mtakuwa washahidi. Mnaanzia Yerusalemu, mnaenda Judea na Samaria na mwisho wa dunia.
Kole nye?
Inasema nini?
Kole yenyonchok Tamirmiriet ne Tilil.
Wakati Roho Mtakatifu itakapowakuja, Roho Mtakatifu itakapoingia, inatuhimiza,
Yon kakonyo Tamirmiriet ne Tilil komakochomwech kesis, konamech kimnotet nebo kiamden logoiwek chemiachen.
tunapata nguvu ya kuhubiri Injili.
Kinam en Jerusalem en gaa.
Tunaanza Jerusalem, tunaanzia nyumbani.
Ng'o chito nemiten kong'ung'et netomo konai logoiwek chemiachen?
Nani ambaye hako ndani ya nyumba yako ambaye hajajua ujumbe?
Ng'o chito nemiten nganaset netomo kotai logoiwek chemiachen?
Nani ni jirani ambaye hajapokea ujumbe?
Ng'o chito neoboisie en kasit
Nani ambaye mnafanya kazi pamoja ambaye hajapata ujumbe?
netomo konai logoiwek chemiachen? Amune kot ko kiketach Tamirmiriet ne Tilil
Kwa nini? Kama sisi tumepokea Roho Mtakatifu,
komachomwech Tamirmirionotok
hiyo Roho Mtakatifu inatusukuma
keamden logoiwek chemiachen.
tuhubiri neno.
Yekakonyonchok obendi Jerusalem, obendi Judea, obendi Samaria ak obe tabanwekab ng'weny komugul.
Tunapopokea mnaenda Jerusalem, mnaenda Judea, mnaenda Samaria na hata mwisho wa dunia.
Lakini kibenditoi ano komakitinye logoiwek choton?
Lakini tunaendaje kama hatuna hiyo ujumbe?
Kokibwan training nebo wikit agenge sikobit kinetkei ele kibenditoi, lakini komomiten.
Tumekuja training ya wiki moja ili tujifundishe vile tutaenda, lakini kwa bahati mbaya mkua,
Lakini komie ra sikobit onam okot agenge.
na ni vizuri siku ya leo kwa sababu mnashika hata moja, ili mwenye mnaishi pamoja asikushike, asikwambie ya kwamba Joseph ulikuwa unajua, Joyce ulikuwa unajua, hata Vilimo ulikuwa unajua, na hakuna hata siku moja ulinihubiria.
Simatun konamin chito nomenye twan kole akiingen iman o Joseph, ikiingen iman o Joyce, ikiingen iman o Philemon. Lakini mami betut agenge nekimwowon. Malaikayat ko kimwa en kutit neo.
Malaika alisema kwa sauti kubwa
Kitabutab Ng'ang'utiet 14
katika kitabu cha Ufunuo fungu la 14
en 7 komwoe kole ne?
7 nasema nini?
Ehe, kiboitiot
Revelation
Mwoe kole
mwoe kole
14 verse 7.
akomwoe en kutit neo kole,
Inasema kwa sauti kubwa hivi:
akomwoe en kutit neo kole
oiywei Jehova akokochi
ehe
mwabudu Mungu na mpatie
torornatet,
ehe
heshima na utukufu, kwa sababu imefika saa yake ya hukumu.
amun kakoit saitab kirwokenyin. Akolosu inendet nekiyai kipsengwetisiek ak ng'wony
Na mshujudu yeye aliyeumba mbingu na nchi na chemchemi na chemchemi ya maji.
ak nyanjet ak konda metusiekab beek.
Kakile ak komwoe en kutit netiana?
Inasema kwa sauti ngapi?
Tengekto komakimwoe en kutit neming'in.
Dhambi huwezi sema kwa sauti ndogo.
Boriet anan miondo nekokoit en betutab rani
Vita ama ugonjwa ambayo iko katika siku hizi,
ko kokoek kutit nekikere.
Mdomo ndio inafungwa.
Kokowech olimbo emetab olimbo emotinwek chekimwoe kele kitinye kamong'unet.
Wale ulimwengu ambayo wako na uwezo wamesema kwa sauti kubwa, waseme ya kwamba tufunge mdomo, tuoshe mikono na tusikaribiane.
Kokomwa en sautit neo kole ongeker kutuswek, onkiun eunek, amaton kerikyingei, akomwoe en sautit neo.
Na anasema kwa sauti kubwa.
Une corona ak meet nekimeitosi koikeny?
Je, corona na kifo ambayo tunakufa milele tukilinganisha?
Ngot ko makinam logoiwek chemiachen
Tusiposhika injili ya milele na hiyo jambo ikiingia, alafu tupumzike.
akoit koroyotok ak kimungye, kitinye kamong'unet akobo ng'etiet?
Je, uko na matumaini kwa ufufuo?
Kitinye kemeny korik chekokimwoe kele kibo kechop en koret?
Je, tuko sawa kwa zile nyumba ambayo tunaenda?
Baibai kipsengwet akobo atepto neitinye
Mbingu inafurahi kwa tabia ambayo uko nayo,
amun kale ii arue Kamuktaindet
kwa sababu amesema ya kwamba mheshimu Mungu, yeye aliyeumba nchi na mbingu na hata chemchemi ya maji.
nekiyai kipsengwet ak ng'weny ak konde betusiekab beek, kiyain akinye ako ingenin.
Hata wewe alikuumba na anakujua.
Kitabutab Jeremiah 31 koitet 3
Kitabu cha Yeremia 31 fungu la 3 inasema nini?
komwoe kole nee? King'o en taitab Jehova?
Sisi ni nani katika mbele ya Mungu?
Ako maktwech nee Jehova keyai?
Na Mungu anataka sisi tufanye nini?
Tos kiyaigei anan keyai boisiet kou lekimoktoi?
Je, tunafanya kazi vile tunapenda?
Kole nee kitabutab Jeremiah 31?
Kitabu cha Yeremia 31 verse 3.
Mwa kole akimokyon Jehova keny
Ehe.
Mungu alinitokea zamani
Ak ehe.
kolenchon kiachamin
na akaniambia nilikupenda kwa pendo la milele, nimekufuta kwa upendo ambaye ni wa na utimilifu.
en chomyet nebo koikeny. Kiachutun anyun en chomyet netalat.
Kale kimokyon Jehova keny
Inasema ya kwamba Mungu alinitokeza zamani na akaniambia alikuwa anakujua tangu zamani.
kole akolenchon kiangenin kobo keny. Kale kiamimin, kole angenin, kole akachutun en boiboiyet neo ak achamin.
Mimi ndiye nilikuumba, ninakujua na nilikufuta kwa upendo na nilikupenda.
So ngebendoti kenai kele kitinye chomyet nebo Jehova.
Tunapojitembea tunajua ya kwamba tuko na upendo wa Mungu.
Kitinye ako ingenech Jehova.
Mungu anatujua.
Matin kebendaten kimwolyoti komakitinye kamong'unet.
Tusitembee tukiwa tunalemaa bila matumaini,
Amun Jesu nenyonet kongenech.
kwa sababu Yesu Kristo wetu anatujua.
Kikochutech koboch keny.
Ametufuta tangu zamani na ametupenda tangu zamani,
Ako kikochamech kobo keny. Yelenjinech kebe Jerusalem, kebe Judea, kebe emet komugul, kenai kele makibendi echeken kityo.
na anatuambia kwamba twende Jerusalem, twende Judea, twende ulimwengu mzima. Tunajua ya kwamba hatuendi sisi peke yetu, kwa sababu
Kobaten inonitok amun kurset nekure kipsengwet.
ya wito wa mbinguni.
So chitab Jehova komwoe kole
Mtu wa Mungu inasema hivi,
biikab Jehova kemoken icheket tugul kwamda logoiwek chemiachen.
watu wa Mungu wanatakiwa wahubiri injili ya milele.
Kale kikiyaech kityok akobo logoiwek chemiachen.
Tuliumbwa tu kwa sababu ya injili.
Mami kit age nebo komonut mising.
Hakuna kitu kingine cha maana sana.
Kitabutab Efesoek kurgat 2.
Kitabu cha Waefeso 2 hapo ndio inatufundisha kuhusu kazi ya kuhubiri.
Notok nenetech akobo boisiet nebo amdaetab logoiwek chemiachen. 2 koitet 5
2:5 inasema nini?
komwoe kole ne? Kikiyaech notok akobo amdaetab logoiwek chemiachen.
Sisi tuliumbwa kwa ajili ya kuhubiri injili.
Ehe. Komwa kole ne?
Mwa kole
Ehe.
Inasema hivi,
ako ye kikibekunotin en yaitwokikyok
wakati ambaye tulikuwa tumekufa kwa dhambi zetu, Mungu
ko kiisobech
Ehe.
alituponya
koboto Kristo.
Ehe.
pamoja na Kristo.
Kikesorwech en mieindo.
Tumeokolewa kwa neema.
Kikesorwech en mieindo.
Tumeokolewa kwa neema.
Kale kikesorwech en mieindo.
Tumeokolewa kwa neema.
Mieni kisorwech Kristo ii.
Hii upendo ambaye tuliokolewa na Yesu Kristo, je, sisi tutaenea?
Tos kiyapta ak echek mienotok akobo biik alak amun mieindo nekikesorwech.
Kwa sababu ya upendo ambaye tumeokolewa,
Tos kilach ak echek mienotok asikobit keipchin icheket chetomo konyor sorunet?
hiyo neema ambayo tumeokolewa, je, tutapelekea wale ambaye hawajapata wokovu?
Amun meet nekime Kristo
Kwa sababu kifo cha Yesu Kristo
ko kime asikobit kenyor sobondab koikeny.
alikufa ili sisi tupate uzima wa milele.
Chito nekikuren koyonindet
Mtu ambaye anaitwa Mkristo
ko kile ichobot en sait.
age tugul
Uko tayari kwa kila wakati
sikobit iib logoiwek chemiachen.
ili upeleke ujumbe.
Ma chito nelelen wany ndakami pasta,
Sio mtu ambaye anasema ya kwamba I wish pastor angekuwa, I wish mzee wa kanisa angekuwa, I wish ningekuwa kiongozi wa Dorcas.
wany ndakamiten boiyotab kaniset, wany ndakamiten chepyoset neindoindetab kaniset. Lakini chito nechobot en oret age tugul sikobit kwamda logoiwek chemiachen en boiboiyet.
Mtu ambaye hako tayari kwa kila jambo ili ahubiri Injili kwa furaha.
Kokile biikab Jehova ko kikikonech assignment
Watu wa Mungu tulipewa kazi.
agenge kityo,
Tulipewa kazi moja tu, tufanye watu wengine wawe disciple wa Yesu Kristo,
keyai biik koek alamaliekab Jehova, keyai biik koek chetindoi kamang'unet,
wafanye watu wawe na matumaini,
keyai biik kotiengei Kristo inegen,
wafanye watu watumaini Yesu Kristo peke yake, Tufanye watu wawe na upendo, kwa sababu Mungu inasema hivi, kama mnajipenda watu wote wanajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu.
keyai biik kotinye chomyet. Amu kale siret ngot ochomyosi konai biik tugul kole o alamalianyun. Otinye chomyet en kaniseng'ung, otinye chomyet en biikab kokweng'ung, otinye chomyet en biikab bororiet tugul.
Je, uko na pendo katika kanisa lako? Je, uko na pendo katika majirani? Je, uko na pendo kwa watu wa mataifa wote?
Ingen biik kole itinye ng'olyotab Jehova,
Je, mtu anajua ya kwamba wewe uko na neno la Mungu?
itinye chomyonotok.
Je, uko na hiyo upendo?
Angot kometinye anyun komaingen kole i alamaliatab Jehova.
Kama huna hiyo upendo, hakuna mtu anajua ya kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Ng'olyot nekakimwowech
Jambo ambalo tumeambiwa
kokile en chito neiyanat
katika mtu ambaye ni mwaminifu,
kole ko irresponsible,
wewe uko na jukumu,
itinye kebeberta akobo logoiwek chemiachen,
uko na sehemu katika Injili, kuhubiri Injili,
iamde logoiwek chemiachen, ako ii nekiyoche
na wewe ndio uko na deni, kwa sababu wewe umeokolewa.
amun kikesorun. Yochin Kamuktaindet amdaetab logoiwek chemiachen.
Uko na deni ya Mungu kwa sababu uhubiri neno.
Une yon itinye denitab chito?
Je, ukiwa na deni ya mtu, uko na amani?
Itinye kalyet? So makitinye kalyet ak echek
Hatuna amani hata na sisi, kwa sababu tuko na deni.
amun ki chekiyoche. Kiboitiot nekikuren Jona,
Mtu ambaye anaitwa Jona, yeye alikuwa na deni.
kit nekiyoche. Kitabutab Jona
Kitabu ya Yona
1
1
koitet 1.
fungu la kwanza.
Jona kiboitiotab Jehova nekikiyoche.
Jona, mtumishi wa Mungu, alikuwa na deni.
Kikiyoche nee kiboitiotab Jehova?
Alikuwa na deni.
Mwa kole
Ehe, mwa kole
Anasema hivi,
kinyonchi ng'olyotab Jehova Jona
neno la Mungu ilimjia Yona.
weritab Amitai kolenji, ng'et ui Nineve nganaset neo ak ititenchi amu kakotokos yaityenywan tainyun.
ehe, kolenji ehe, ehe, ehe.
Asante sana.
Kikimwochi Jona kelenji kakile ui Nineve, ibeititenchi biik, ibeiwach en sautit neo sikobit imwochi biik amun kakotokos yaityenywan,
Aliambiwa Jona hivi, enda Ninawi, enda watangazie watu, enda upaze sauti ili uambie watu, kwa sababu dhambi zao zimeenda mpaka juu, imefikia mbinguni dhambi zao, imekuwa mbaya zaidi.
kakoit olibo kipsengwet yaityenywan, kakoyait mising. So tengekto nekakoityi kipsengwet
Dhambi ambayo imefikia mbinguni mpaka hata mbingu hakuvumilia,
komatakomuita kipsengwet, kobaten kiyokto kiboitiot nekikuren Jona
akatuma mtu ambaye anaitwa Jona, akaambia kimbia Ninawi ili uhubiri Injili, ili watu wapate ujumbe.
kelenji labat Nineve siamde logoiwek chemiachen asikobit konyor biik logoiwek chemiachen. Lakini kiyai nee Jona?
Jona alifanya nini?
Kiyai nee Jona?
Jona alifanya nini?
Kikilenji wi emetab Nineve,
Aliambiwa uende nchi ya Ninawi, akasema sio hiyo Mungu, ninaenda upande wa Tarsis, ninaenda kufanya kazi ya biashara,
kole machonwe Kamuktaindet, awendi komosin bo Tarsis abayai boisiet nebo mung'aret, ibayai boisiet nebo alisietab mbarenik, ibayai tuguk tugul che chotok chemiten cheanyorunen kelchinet en sobondanyun.
ninaenda kununua mashamba huko, naenda kufanya vitu nyingi ambazo siko mimi ndio napata faida.
Lakini kilenji Kamuktaindet, kamwa ale keba komostab Nineve.
Lakini Mungu akamwambia, nimesema ya kwamba enda Ninawi.
Kokibwan koroni, kakemwa kele kibendi komostab Kapkimolwo.
Tumekuja hapa, tumesema ya kwamba tunaenda upande wa Kapkimolwo.
So kisoe betutab rani kele sikobit komabit Jona en tuyoni.
Tunaomba siku ya leo ili Jona asipatikane katika mkutano huu.
Ne ngelele kibendi Kapkimolwo kiamde logoiwek chemiachen,
Tupange vile tutaenda Kapkimolwo kuhubiri Injili.
kolelen acha makosto biikab Kapkimolwo, kakiba chito olimbo Kong'otik.
Wanasema ya kwamba watu wa Kapkimolwo ni tuende huko Kong'otik.
So biikab Jehova, kingoyai atebet Jona noton nebo labatet koloboti,
Watu wa Mungu.
Jona alipopata hiyo tabia ya kutoroka,
Kometo logoiwek chemiachen kakile mie mising
imesemekana ya kwamba ni vizuri zaidi
yeilabat ile miten Kamuktaindet
ukimbilie mahali kuna Mungu badala ya kutoroka kwa Mungu.
kosir ilabat imween Kamuktaindet. Ter tuguchon oeng'u.
Kuna tofauti kwa hiyo mambo mawili.
Kiyai boisionotok Jona.
Jona alifanya hiyo kazi.
Kilabat abakolany melit nekiitorchigei olimbo Tarsis akole kakomieit any sikobit kochaktaenan aistoengei kurset nekakuron Kipsengwet.
Alikimbia akaingia ndani ya meli ambayo ilikuwa inaelekea Tarsis, na akasema ya kwamba imekuwa mzuri ili niende haraka nitoke kwa sauti ambayo nimeitwa na Mungu.
Kingokakoit yotok kolungulgei melit ak kisai barbaret ak ketebengei kele kolyonote tuguchu.
Alipofika hapo tukawa na shida kwa meli, na wakatengeneza hizo vitu na wakajiuliza hizi vitu ambazo zimetendeka ilikuwaje?
Amache kesoman en notok agenge. Ehe, testai pastor.
Jona 1 verse 3.
3.
Ehe.
Ako king'et Jona kolen komwechi Tarsis.
Jona akatoka akatoroka Tarsis,
Ehe.
Komwe Jehova.
akatorokea Mungu
Akochorta ke kwo Jopa
na akateremka kwenda Jopa,
akonyor melit newendi Tarsis.
Ehe.
akapata meli ambayo inaenda Tarsis,
Kikoito anyun tuguk cheyomegei ak banda
akalipa fare na akaingia kwa hiyo meli akisema,
akolany melinoton kolen koba tugul Tarsis komwe
Ehe.
akifikiria kwamba aende Tarsis kuepa Mungu.
Jehova.
Kakemwa kele kale kichortagei.
Tumesema ya kwamba aliteremka.
Kikechortegei en boisiet nebo Jehova netyan?
Hata sisi tumeteremka kwa kazi ya Mungu.
Kikemwen boisiet nebo letaetab logoiwek chemiachen netyan?
Tumeepa kazi ya Mungu ya kuhubiri.
Kikemwen boisiet noton nebo logoiwek chemiachen en betusiek ata?
Tumeepa mambo ya kuhubiri na kuteremka.
Ako ngechortagei, ingeker kiboitiot Jona, kiit betut nekilal ak kong'et komatakobit kalyet.
Tunapoangalia Jona, ilifika wakati ambaye alikosa amani.
En koitetab 6 asome asoman komwoe
Katika fungu la 6 anaenda akisoma, inasema hivi.
kole kiwo anyun kiptayatab melit ole mi inendet ak kolenji ilyon inye.
Verse 6 kwa soma kwa Kiswahili.
Ama nitaomba tu wale wa Kiswahili watafuatilia kwa lugha zao.
Sawa,
Komwa en nebo 6 komwoe kole kiwo anyun kiptayat melit ole mi inendet ak kolenji iyoe nee inye chichi irue? Ng'et kur Kamuktaindeng'ung takanam kobwatech Kamuktaindet simakibeku. So biikab Jehova, yekibendi kot kesisye,
watu wa Mungu, tunapoenda mpaka hata tumenyamaza,
ngot kebendi kot keruye,
mpaka tunaenda mpaka tulale.
komwoe ng'weny mugul kole,
Biblia inasema hivi.
mwoe kole osistosi lagokab Jehova kot kotianit.
Biblia inasema hivi. Mnanyamaza watu wa Mungu mpaka lini?
Kakibeku en tengekto kot kotianit.
Tunakufa kwa dhambi mpaka lini?
Osistosi betusiek chetyan?
Mnanyamaza siku ngapi?
Kakekurso kiamde logoiwek chemiachen
Tumeitwa tuende kuhubiri
asikobit kemwochin biik akobo chamyetab Jehova.
ili tuambie watu upendo wa Mungu.
Kong'wonitu en emet komugul.
Itakuwa chukizo kwa ulimwengu mzima.
Ak kolenji kiboitinikab Jehova osistosi ak oruitosi kot kotianit.
Na anaambia watu watumishi wa Mungu, mnanyamaza na mnalala mpaka lini?
Lakini kingobutyi barbaret Jona,
Lakini Jona alipoangukia na hizo vitu, akaambia hivi, mnitupe ndani ya maji.
komwei kora kolenji owirchon beek. Kingomi beek kora komiten ak Kamuktaindet amun Jehova nekakokurech.
Akiwa ndani ya maji akaita Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ametuita.
Komami betut nekemwee.
Hakuna siku ambayo tunaepa.
Kakile yukan kaikai ndakirwae ele miten Kamuktaindet kosir kerwai keistoengei Kamuktaindet.
Tumesema ya kwamba ni vizuri kukimbilia Mungu kuliko kutoroka Mungu kwa Mungu.
Kingokaketorchi Jona beek,
Alipowekwa ndani ya maji,
kong'at Kamuktaindet kora kole ang'ate njiriot sikobit kolugui inendet kora akoik notok transport newendi olimbo Nineve.
Mungu akasema kwamba nitatengeneza samaki ili atameza yeye, na hiyo ndiyo itakuwa gari yake ambayo inapeleka mpaka Ninawi.
So biikab Jehova, ongibwat kele kurset nekikikurech ko business nekitinye en ng'weny ko letaetab logoiwek chemiachen.
Watu wa Mungu, tukumbuke ya kwamba wito ambaye tumeitwa, biashara ambayo tuko kwa hii ni biashara ya kuhubiri.
Makitore keteche kanisosiek, makitore kiale mbarenik, makitore kisomesoni lagok, makitore kemiten en boisionik alak tugul, kobaten boisiet netore ko letaetab logoiwek chemiachen.
Hatuwezi kumaliza kujenga makanisa, hatuwezi kununua mashamba, hatuwezi kumaliza hata kusomesha watoto, hatuwezi kumaliza tufanye kazi yote, lakini kazi ambayo inamaliza ni ile ya kuhubiri ujumbe.
Kitabutab Mathayo kurgat 24
Kitabu cha Mathayo 24
koitet 14.
fungu la 14.
Mathayo komwoe kole
Matthew,
Mwa kole ak keamdoti logoiwechu miach bo baunatet
ehe ak keamdoti logoiwek chemiach chebo bounatet
hii habari njema itahubiriwa ya ufalme
en ng'wony komugul
ehe en ng'weny komugul
kwa ulimwengu mzima,
koek baornatet
koek baornatet.
iwe mashahidi kwa kila
en bororiosiek tugul
Ehe.
taifa, na mwisho itafika.
ak koit anyun kokesunet.
Hii ubiri ama mambo ambayo itakamilisha ubiri ya ulimwengu huu
Tuguk cheikesu amdaet en ng'wenduni ni kuhubiri Injili.
ko kiamda logoiwek chemiachen. Mami boisiet age nekakimwowech koek baornatet en olimbo Kapkimolwo, en olimbo Longisa, en olimbo Dubai, sikobit yenyone Kamuktaindet komat kole chi maikas logoiwek chemiachen.
Hakuna kazi ingine tumepewa ya hayo, itakuwa mashahidi upande wa Kapkimolwa, upande wa Longisa, hata huko Dubai, ili Mungu anapokuja mtu asiseme ya kwamba sikusikia habari njema.
Ng'o newendi kwamda logoiwek chemiachen? Ng'o newendi kwamda logoiwek chemiachen?
Nani ataenda kuhubiri Injili
Kot ko makichobegei kesoman bukuisiek chetililen
kama tusiposoma kwa Biblia
ak kechobokei akobo logoiwek chemiachen?
na tuwe tayari kwa habari njema?
So kebendi kikesu,
Anapoenda kumaliza,
kingokakoyai notok Jona, konyo kurset nebo oeng.
Jona alipofanya hivyo, wito wa pili kaingia.
Jona kurgat 3 koitet 1.
Kitabu cha Jona 3 fungu la kwanza.
Kokakomwei Jona, lakini en let tugul
Jona akiwa ametoroka na mwishowe
koyan Jona kwo kwamda logoiwek chemiachen.
akakubali kwenda kuhubiri habari njema.
Kurgat 3 koitet 1.
3 verse 1, kitabu ni cha Jona.
Jona
Mwa kole ak kinyonchi ng'olyotab Jehova Jona nebo oeng kolenji, ng'et ui Nineve, nganaset neo, ak iamdochi ng'alek cheamwoun.
mwoe kole ehe kolenji ehe ehe testai
Kong'et anyun Jona kwo Nineve kou ng'olyotab Jehova.
ehe
Ki nganaset neo mising Nineve, kibule chito en betusiek 3.
ehe Amen.
Amina.
Jona yekinetigei kele kole kaikai yeimwechi Kamuktaindet
Yona, tunapojifundisha kwamba ni vizuri kumtorokea Mungu kuliko kukimbia kwa Mungu.
kosir yeilabat imween. Kimwei Jona
Jona alikimbia
kobwote kole kakoistoegei teketab Jehova.
akifikiria ya kwamba ameachana na mzigo ya Yesu.
Imuch imwei en tuyoni.
Unaweza toroka kwa hii mkutano.
Imuch ngemwa akobo amdaet nekiamdoi logoiwek chemiachen.
Unaweza toroka ukisikia kuhubiria kwa habari njema.
Imuch kemwa effort kele kimoche kicheru tuguk tugul keba emetab Kapkimolwo,
Tunaweza sema tutoe kila kitu twende Kapkimolwa, na unakimbia.
lakini iloboti. Lakini kaikai yeilabat ile mi Kamuktaindet
Na ni vizuri ukikimbilia Mungu kuliko kutoroka kwa Mungu.
kosir yekirwai kemete ng'oliot nekakonech Kamuktaindet. So biikab Jehova, kikesu en kitabutab Yohana
Watu wa Mungu, tunaenda kumaliza kwa kitabu cha Yohana 1,
kurgat 1 ele kiamdoitoi logoiwek chemiachen.
vile habari njema itahubiriwa.
30 ak 35
John chapter 1 verse 35.
kisubi en yotok.
Tunapofuata hapo,
Nitok ko kebendi kikesu amdaetab betutab rani.
hapa ndio tunaenda kumaliza hubiri.
Lakini amache oker ole kiamdoitoi logoiwek chemiachen.
Lakini nataka muangalie vile habari njema itahubiriwa.
Amache kinetkei kiamde logoiwek chemiachen.
Nataka kujifundishe kuhubiri habari njema.
Notok ko boisiet nebo keyoe
Hiyo ndio kazi ambayo tunaenda kufanya,
amun kimiten en ng'oliot agenge kityo.
kwa sababu tuko kwa hiyo neno moja tu.
Ak asome sikobit keyai boisionitok.
Tunapoenda kufanya hii kazi, inasema hivi,
Mwoe kole kokeny en betut nekiisubu betunotok kole kokitonon Jona. Asome kiboitiot Jona kotonon. Kiboitiondonon ko Jona. Huyo ni mtumishi ambaye anaitwa Yohana.
huyo mwenye amesimama ni Yohana.
Kisomoni kitabutab Yohana kurgat 1.
Tunasoma kitabu cha Yohana 1,
Kole kokeny en betut nekiisubi betunotok kole kokitonon Jona
siku ambayo ilikuwa inafuata siku hiyo, Yohana akasimama
ak oeng chebo alamalenyin.
na wawili wa wanafunzi wake.
Che Jona ko oeng en icheket chekisubi.
Hawa ndio wanafunzi wake ambaye walikuwa wanafuata Yohana.
Ak kotestai siret kole ak kiker inendet Jesu.
Na mfungu inaendelea hivi, na wakaona Yesu.
Amache Jesu ngunon konyo ireu.
Tunataka Yesu akuje hapa.
Ehe, laitoriat Jesu.
Tumepromote laitoriat.
Jesu nguno laitoriat nono. Amache itonon Jesu en yotok any.
Anasimama hapo na waangalie.
Ak iker ngunon alamalaik Jesu ngunon.
Na waangalie hawa wanafunzi.
Ehe, kotestai siret kole ak kingokas chotok oeng'u
Na fungu inaendelea hivi. Na hao wawili waliposikia, ambaye ni wanafunzi wake wakiongea, yeye.
chebo alamalenyin kong'ololi inendet ak kosubi Jesu.
Sikosub kosubun Johana ak alamalaik oeng.
Yohana ndiye anafuata na alama hao wanafunzi wake wawili, alafu mnamfuatana kwa mbango, mwingine anakaa nyuma.
Kole kingokose kong'ololdos. Kotestai sirutiet kole ak kiwelelkei Jesu.
Na Yesu Kristo akabadilika, akabadilika, akaangalia wanafunzi.
Amache iwiseke Jesu any iker alamalaik. Kingokakolewelkei Jesu
Na Yesu Kristo alipobadilika anasema hivi, na akaona hao wakifuata yeye, akauliza mnatafuta nini?
komwa kole akoker icheket kosubu akolenji ocheng'e nee? Koteben Jesu kolenji ocheng'e nee?
Mnatafuta nini?
Kotestai sirutiet
Fungu inasema hivi.
kole ak kilenji inendet Rabi,
Akasema hivi, mwalimu.
mwalimu, yekiwek kole konetindoni,
Rabi maana yake ni unaishi wapi?
imenye ano? Teben any. Kotestai sirutiet kole
Fungu inaendelea kusema hivi.
kole kolenji icheket obwan sioker.
Fungu inaendelea kusema hivi. Akaambia hii hao wanafunzi, mnifuate ndio muone.
Aya iwelel Jesu.
Mnifuate ndio muone.
Aya tesetai Jesu komuti inendet icheket.
Yesu Kristo anaendelea kuwapeleka hao.
Kole kilenji obwan sioker.
Akaambia mkuje ndio muone.
Kibwa anyun koker ele menye
Wakaenda sasa kuona mahali ambayo wanaishi.
akotebi koboto inendet betunoton.
Na wakakaa na yeye siku hiyo.
Ki olon bo sait 10.
Ilikuwa saa ya saa 10.
So kakotebi ngunon Jesu ak kiboitinik chukano amun kiakoit sait 10 nebo lang'at ko matakowek konywanet.
Yesu Kristo amekaa na hao kwa sababu ilikuwa imefika saa 10. Hawakurudi kwao.
Kotesetai sirutiet kole ki Anderea, asome ngunon Anderea sikobit kotonon en yon kole tupchetab Simon Petero.
Fungu inaendelea kusema hivi. Alikuwa Andrea. Andrea ndio ako hapa, ambaye anasimama, ambaye ni ndugu ya Simon Peter.
Tupchetab Simon Petero ko noton ko Anderea.
Ndio. Huyo ndiye Andrea.
Tesetai sirutiet komwoe kole chotok oeng chekikose kong'ololi Johana
Fungu inaendelea kusema hivi. Hawa wawili ndio walikuwa wanasikia.
kokose Johana akine kong'olole.
Na Yohana hata yeye alikuwa anaongea.
Ngoro Johana en olono?
Wapi Yohana mwingine hapo?
Ngoro Johana en olono?
Tunataka Yohana mwingine hapo.
Kole kokose akine Johana kong'olole.
Akasikia Yohana akiongea.
Kole kingokakokas Johana kong'olole akosub inendet.
Aliposikia Yohana akiongea na akafuata yeye,
Amache osub any Anderea ak Simon, osub ak achek Andrea ak Johana
Andrea na Simeon wanafuata. Mnafuata Andrea na Yohana
sikosub kosub Jeiso.
ili wafuate Yesu.
Akomwa kole kole kisib konyor Simon netupcho.
Na inasema hivi, Simeon ndiye alikuwa wa kwanza kupata ndugu yake.
Ngoro Simeon en ireu?
Simeon
Simeon. Kole kisib konyor Simeon netupcho Andrea.
alipata ndugu yake na yeye ndiye Andrea.
So amdaet nebo logoiwek chemiachen kiamdoi en gaa korong, iamdechini non otupche, iamdechini mama lakweng'ung, kolol akine baba nenyinet lakwenyin ak kwamdechigei akichek lagok.
Kuhubiri habari njema unaanza nyumbani kwanza. Unahubiria yule ndugu yako, unahubiria mtoto wako, na hata na watoto wanajihubiria hata nao.
Komwa kole kakenyoru Mesia.
Inasema hivi, tumepata Mesia.
Komwa akine Petero ak Andrea kole
Petro na Andrea anasema hivi.
mwochin any Simeon
Simeon anamwambia Andrew,
Andrea, mwochin ak akinye Simeon, ilenji Andrea ii kakenyoru Mesia.
waambie Simeon, waambie Andrea hivi, tumepata Mesia.
Ehe, otebi en akichek kounon.
Mkae, Mesia ni yule ametangulia.
Yekiwech ko Kristo.
Yaani maana yake ni Kristo.
Kimutyi inendet Jesu.
Alipelekea Yesu.
Kinam akinye Andrea ak Simeon akomutyi Jesu.
Akashika Simeon akashika ndugu yake, anapelekea Yesu.
Imutyin Jesu any.
Pelekea Yesu.
Notok amdaet nebo logoiwek chemiachen.
Hiyo ndiyo habari njema.
Aya kotestai sirutiet kole
Fungu inaendelea kusema hivi, na ikasema hivi,
ako kole ii Simeon weritab Yohana.
wewe ndio Simeon mwana wa Yohana.
Tebe Jesu any kole nee?
Yohana akasema nini?
Kole Johana ii
Yohana akasema hivi.
takekurenen Kefa, yekiwech ko Petero.
Yohana,
Johana. Koteben Jesu kolenji takekurenen Kefa,
Yesu akauliza, je, wewe bado unaitwa Kefa?
yekiwech ko Petero. Imwa akine Johana ile ee.
Yesu anauliza. Yohana anajibu ndio.
Tesetai sirutiet.
Fungu inaendelea.
Ak amoche onetkei kiy.
Na nataka mupate kitu.
Makiyai crusade sikobit kenyor biik chebo Jehova.
Hakuna kufanya crusade ndio upate watu wa Mungu.
Kibendi kot en kot sikobit kenyor kiboitinikab Jehova.
Tunaenda nyumba kwa nyumba ili tupate watu wa Mungu.
Matile tomo kinetech.
Usiseme ya kwamba sijafundishwa, iko kwa fungu.
Mi sirutik chetililen. Kotestai sirutik kole kimache kwo anyun Galili
Fungu inaendelea hivi. Alikuwa anataka kwenda Galili siku ambayo ilikuwa inafuata hiyo siku.
en betut nekisubi. Betunotok kinyor Filipo.
Filipo alikutana na wale Filipo.
Ngoro Philip? Konyo Filipo akine
Filipo hata yeye alikuja.
nebo Bethsaida, nganaset nebo Andrea ak Petero.
Yeye anatoka Bethsaida, mahali Andrea anatokea na Petro.
So Filipo akine komong'unen nganasetab Andrea ak Petero, biikab kokwet.
Filipo hata yeye anatoka kwa kina Andrea na Petro. Hawa ni majirani.
Boyotab kokwet ko agenge,
Village elder ni moja, chief ni moja, MCA ni moja, MP ni moja.
kirwokindet ko agenge, MCA ko agenge, MP ko agenge. Kotestai sirutik kole
Fungu inaendelea kusema hivi.
kinyor Petero Nathaniel.
Petro akakutana na Nathaniel.
Ngoro Petero?
Petro akwa Nathaniel, tafuta Nathaniel.
Cheng Nathaniel en olo. Ngoro Nathaniel en olo.
Nathaniel ndio huyo amepatikana.
Konyor Petero Nathaniel
Nathaniel ndio huyo amepatikana.
akolenji kakenyoru inendet.
Akamwambia tumepata yeye
Amen. Ne kikisir Musa kole en ng'atutiet ak maotik Jesu nebo Nazareth weritab Joseph.
ambaye imeandikwa hivi kwa Torati na hata kwa manabii, yeye ndiye Yesu wa Nazareth, mwana wa Yosefu.
Ak kilenji Nathaniel, tos imuchi kobun Nazareth kit?
Nathaniel akamwambia, je, can anything good come from Nazareth?
Kolenji Nathaniel, tos imuch kobun Nazareth kit age tugul nemie?
Nathaniel akamwambia, je, kuna jema ambaye kitaweza tokea Nazareth?
Kolenji Philip, nyo siger.
Philip akamwambia, kuje ndio uone.
Kolenji Philip, nyo siger.
Kamwambia kuja ndio uone.
Kiker Jesu Nathaniel konyone olemi inendet.
Yesu akaona Nathaniel akikuja.
Kiker Jesu Nathaniel konyone inendet.
Yesu akaona Nathaniel akikuja.
Kingokakoker komwa kole nee?
Alipoona akasema nini?
Kiker Jesu konyone olemi inendet ak kole akobo inendet, okere Israelindet
Yesu aliona akikaribia yeye. Akasema hivi, tazama, huyu ni Mwisraeli kamili.
iman
Huyu ni Mwisraeli kamili.
nemotinye ng'olset.
Ana mawaa.
Kakile Nathaniel komwoe Jesu kole nonitok ko Israelindet, kole nemotindoi ng'olset.
Naona hizi vitu zinaingiana tu. Yesu akamwambia hivi, huyu ndiye ni Mwisraeli halisi. Ana mawaa.
Kakomwa iman ako kakonyo iman akomotindoi ng'olset.
Amesema na amekuja na ana udanganyifu.
Kotestai sirutiet kole kolenji Nathaniel inendet, kenaena nee?
Fungu inaendelea kusema hivi. Nathaniel akamwambia, je, ulinijuaje?
Kolenji Nathaniel, kenaena nee? Kowolchi Jesu kolenji, kakerin yekemi mokoiwet kel
Yesu akajibu akamwambia hivi, nilikuona ukiwa umekaa chini ya sycamore kabla hata Philip hajakuita.
kotomo kokurin Philip. Kaker Jesu Nathaniel komiten en mokoiwet kel kotomo kobo kokur Philip.
Yesu akaona Nathaniel akiwa amekaa chini ya mti kabla hata huyo ndugu yake hajaenda kuita.
So ingenech Jesu kotom nyokekuren.
Yesu anatujua kabla hata hatujakuja kuitwa.
Kolenji kole kotestai sirutiet kole
Fungu inaendelea kusema hivi.
kowolchi Nathaniel kole, Rabi, weritab Jehova.
Nathaniel akamwambia hivi, Mwalimu, mwana wa Mungu, je, wewe ni mwana wa Mungu?
Rabi, i weritab Jehova. I laitoriatab Israel.
Je, wewe ni mfalme wa Israeli?
Kowolchi Jesu kolenji, iyoni amun kamwaun ale
Yesu akamwambia hivi, unaamini kwa sababu nimekuambia ya kwamba nilikuona wakati umekaa chini ya mti.
kakerin yekemi mokoiwet kel. Tatun ikere tuguk che echen chesire chu.
Utaona mambo mengi ambayo itazidi hii.
Ak kilenji, amwowok iman iman ale tatun okere kipsengwet koyotokse ak kotokosta malaikaisiek chebo Jehova ak kochorchigei weritab chi.
Na nakwambia kweli hivi, mtaona mbingu ikifunguka na malaika itaruka hapo na watakuja kwa mwana wa mwanadamu, watu wa Mungu.
So biikab Jehova, akesu notok ko amdaetab logoiwek chemiachen.
Hiyo ndio vile tunahubiri ujumbe.
Mamiten kit age nekeyoe kobaten kiamchin biik logoiwek chemiachen.
Hakuna biashara ingine kuliko kuhubiri.
Cheotupche chebo nganaset agenge, chebo kokwet agenge, ak kikesu
Sisi marafiki yako, majirani, na tunapoenda kuimaliza,
komwoe sirutik kolenen en kitabut noton nebo Kikesu, asome komoburye
fungu inasema hivi. Kitabu ya kabla hamjakaa, kabla Yesu usikubali watu wakae.
kotomo koburye Jesu, mechomchi biik koburyo Jesu ngunon.
Kitabut nebo
Kitabu cha Kutoka
Komong'u kurgat 33
33 verse 11.
koitet 11. Kikesu en sirutiet notok
Tunaenda kufunga kwa na hiyo fungu.
ak sirutiet noton nebo Isaiah kurgat 8.
Na kitabu cha Isaya 8 sasa tunasoma Kutoka
Komong'u kurgat 31, 33, 33
33
fungu la 11.
fungu la 11.
Komwoe ng'alek cheuchu.
Inasema hivi.
Mwoe kole
Inasema hivi.
ak king'ololchi Jehova ak king'ololchin Jehova ak Musa kimne. Kou ye king'ololdos chi ak chorwenyin ak kiwek kokeny kwo nganaset ako mawo en emainotok Joshua kiboitiondenyin weritab Nun ne neran. Mwoe kole king'ololchindos Jehova
Inasema ya kwamba Mungu alikuwa ananena na Musa uso kwa uso.
ak Musa kimne. So akot ak echek kong'ololwech Jehova kimne.
Hata sisi Mungu anatuongelesha uso kwa uso.
Kakong'ololchi Anderea.
Ameongelesha Andrea.
Kakoker Jesu Nathaniel kotelel koiwet.
Ameona Nathaniel akikaa chini.
Kakwamdechi Nathaniel akine ak Philip ak Anderea koboto John ak ichek ak alamalaik oeng.
Nathaniel, Philip na Andrea kwa wamehubiri pamoja na Yohana na wanafunzi wake.
So mi Jehova kobotech.
Mungu ako pamoja na sisi.
Sirutiet neletunen kitabutab Isaiah nemwoe ng'oliot neo mising
Mungu ambaye anaenda kumalizia. Kitabu cha Isaya ambaye inasema jambo kuu.
nemwowech ak kotebenech
Inasema na inatuuliza.
komwoe kole ng'o ne wendi akobo echek?
Inasema hivi: nani ataenda kwa niaba yetu?
Ng'o nemiten sikobit kobois?
Nani ako tayari kufanya kazi na sisi?
Mwoe kole
Inasema hivi:
ak kiakas kutitab Kiptayat kolen,
nilisikia sauti ya Mungu ikisema hivi, nitamtuma nani?
ayokte ng'o? Ng'o newendi akobo achek?
Nani ataenda kwa niaba yetu?
Kiale anyun ami yu, iyokton.
Mimi nilisema niko hapa, unitume.
So biikab Jehova, moche kipsengwet koyoktech.
Watu wa Mungu. Mungu mbingu anataka sisi
Ngeokat kuset ongetonosen ak kele kimi yu.
tukisikia sauti tusimame na tuseme ya kwamba tuko hapa.
Somet neletunen.
Wito wa mwisho, ikiwa ni ombi yako katika siku ya leo,
Ngot ko saeng'ung en betutab rani, yekose sautit kole ayoktoi ng'o?
unaposikia sauti ikisema ya kwamba nitatuma nani, ikiwa ni sauti ambayo imekufikia na useme ya kwamba niko hapa, naomba usimame kwa miguu yako ili useme ya kwamba niko hapa,
Ngot ko sautit noton nekakoityin ak imwa ile ami yu, asome ale itonon en kelyekuk asikobit ile ami yu. Ako matitonon kityok amun kakotononso biik tugul.
na usisimame tu kwa sababu watu wamesimama,
Simokikerin kele metonon akinye.
ili useme, usimama kwa moyo wako,
Amun nitok kobo chi,
kwa sababu hii ni ya mtu, si ya kikundi.
mobo kirupit. Amun mwoe kole I will go.
Kwa sababu inasema ya kwamba ninaenda,
Amun mwoe kole I will go.
anasema ninaenda.
Yon lelen awendi
Inaposema ninaenda, hatuendi sisi sote.
ko makibendi tugul. Imuch komiten biik chechuchukokse.
Huenda kuna watu ambaye wanalegea,
Kobaten yekimwa kele awendi,
na ili tunaposema ya kwamba tunaenda,
mwoe kole ayoktoi ng'o?
inasema nitamtuma nani?
Amoche ketien tienikan sikobit koyoktech Kamuktaindet keyai boisiet ne inegen.
Tunaenda kuimba ile wimbo ili Mungu anatutuma tuende tufanye kazi ya pekee.
Noton neketieni ngunon.
Hapo ndio tunaenda kuimba. Mrs. Kandia, Mrs.
Tuimbe sasa alafu.
Nani yule mwingine? 107. Kuna mko na chorister very sharp. Akuja hapa atufundishe lugha yetu. Anaitwa Christine.
Sikobit koyoktech ak asome en mugulelwekyok tugul kele ngot ko kichobotin tugul kiyoktech kinde eunekyok barak ak kele Jehova boisienech en oret age tugul sikobit kiamden logoiwek chemiachen en nganaset tugul akot chekitupche. Kisoe, tunaomba. Kamuktaindet nemi kipsengwet ak imi kobotech. Kongoi amun en sirutikuk chetililen Baba chekakonetech. Kimwoe kongoi Baba ak nesire tugul ko kongoi amun en kimnatet ak sobonwek chekisoptosi. Kongoi amun en chomyet nekichomegei anan en chomyet noton nebo borwekyok nemomi kit age tugul Baba neterech komakiamde logoiwekuk chemiachen. Kobaten amun en mokonotosiek, amun en panganutik tugul chekipongoni akobo tuguk tugul chekinyorunen kelchinet en sobonwekyok tugul, koimuch kokikeutyen akobo boisiet noton nekiyokwech Baba yekurse kipsengwet akowoche ng'weny komugul akomwoe kole ing'o inye ako iyote Kamuktaindet ainon kou ye kikimwochi Jona. Baba netoror nemi kipsengwet ak imi kobotech, kakeker sirutikuk chetililen Baba, ako kongoi amun kinyo inetech, kinyoru Andrea, inyoru Nathaniel, inyoru Joana, inyoru Filipo, inyoru biik tugul Baba, ak iborsewech notok nekimwoe en kibagenge kele sikobit kechoboken kiamden logoiwek chemiachen en nganasenyon tugul, en chekitupche, en biikab kokwet, en nganaset age tugul akoi tabandab ng'weny. Baba, kakinde eunekyok tugul barak yekakomwa tiendo Baba, akot komakimuchi keng'alal kou malaikaisiek Baba, iboisienech okot keyot eunekyok Baba ak kesaa akobo boisiet notok nebo letaetab logoiwek chemiachen. Kiweche kongoi Baba amun en konetisiet nekenetech. Chom mugulelwekyok Baba ak inetech ele kiamdoi logoiwekuk chemiachen. Konech kimnatet ak inyitwech Tamirmirieng'ung netilil. Kiwekyini kongoi kora amun en kiboitinik kora chotok chebo serikalit chekakobwa sikobit kesaa tugul Baba, sikobit en kiy age tugul kou yekemwa ile Nathaniel ko ki chito nekimokenyorchin ng'olset, ko en boisiet nemi tai Baba koek icheket kora kiboitinik chemomiten ng'olset kutuswekwak anan en boisiet age tugul. Baba, inetech sikobit ketonosen ak nesire tugul kibarte chomyet ak konai ng'weny tugul kole ki alamaliet yekimiten en chomyet. Boisienech Baba ak nesire tugul kemi yu kokakinde eunekyok barak sikobit ikimitech ak nesire tugul ketonos akobo logoiwekuk chemiachen. Icheket kora chekakomwa en betutab rani kole kibokibatisanech asikobit kemi ak echek kiamdoi logoiwekuk chemiachen. Ndochin icheket Baba ak ikoi kimnatet. Ngotebi mieindo mugulelwekyok tugul ak nesire tugul imi kou yeking'ololchini Musa kimni, ing'ololwech kobun malaikaisiekuk ak Tamirmirieng'ung netilil sikobit kiiwein Baba amun kiyai kipsengwet ak ng'weny ak kondametusiek tugul. Boisienech anyun amun ki chekuket, ingenech, kiyoech tuguk tugul Baba keboken taing'ung ak nesire tugul iboisienech ko en makeng'ung amun kisoe koboto kongoi en kainetab Jesu ne Yetindenyon.
Amen.